Lakini zimewaponza pia.
Yes, zimewaponza. Na yeyote ambaye atajitia kimbelembele cha kuahidi ahidi watu sijui milioni 10, milioni 20, yatamkuta mabaya ambayo yamemkuta Tanzania Prison. Na mimi nasema hivi, kwa ubora tuliokuwa nao, hata wakiahidiana kupeana nini, bado Simba Sports Club tunakwenda kupata matokeo. Lakini hata hivyo hivyo, mimi niwaambie tu wadhamini hao wawape hiyo hela, kwa sababu wameipatia tabu, wameteseka mno. Uweza amini mpaka Nurdin Chona, moja kati ya mabeki wagumu kweli kweli, alikaa chini, si mchezo. Wape tu hiyo milioni 30. Usitegemee wadanganye watu kwa milioni 30 kwamba ataifunga Simba. Simba kufungwa na mshahara wa Jimson Mwanuke, haipo hiyo.
Milioni 30 ndio mshahara wa Mwanuke.
Milioni 30. Ni mshahara wa Jimson Steven Mwanuke.
Tani nyie.
Alafu ndo wanaenda kuahidi timu nzima, alafu sisi tufungwe.
Semaji, tumeona Chama ameyafanya yale ambayo anayafanya kwenye mechi zote za huko nyuma, amepiga assist Murua na Simba ameweza kupata matokeo kwa uchache.
Naam. Rabaika.
Anamaliza mwaka kwa lile ambalo ulisema kwamba mashabiki waje kwa wingi, na kwa tathmini ambazo tume kidogo za kuzifanya, inawezekana leo Simba wamekuja mashabiki wengi sana kutokana na hamasa yako ambayo umezungumzia kwenye ligi.
Uko sahihi. Kwanza tunawashukuru mashabiki wa Simba, ukiwaita wanaitika na wao ndio mashabiki bora sana. Mashabiki wa Simba ni watu wanaofahamu mpira. Kuanzia vijana mpaka wazee wa Simba ni watu ambao wanafahamu football. Kwa hiyo ukiwaambia bana njoeni leo kuna burudani, wanakuja. Na tunawapongeza wachezaji wetu, wameheshimu mashabiki ambao wamekuja uwanjani hii leo. Mpira uliopigwa leo ni mpira mkubwa wa kufungia mwaka. Mechi ya kufungia mwaka ndivyo inachezwa namna hii. Unaacha watu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mwaka. Na natamani hata kama kesho ikiwezekana tupate mechi nyingine, watu waendelee kufurahi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru mashabiki wa Simba kwa kuitika kwa kuja, na niseme tu ya kwamba mwaka huu tumeumaliza vizuri. Insha Allah tunakwenda mapinduzi. Tukirejea kwenye ligi mwezi wa kwanza, kazi iko pale pale. Yeyote ambaye anakanyaga Benjamin Mkapa, dawa iko pale pale. Na niseme tu kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunapunguza gap la point 6 kwa kikosi nilichokuwa nacho, tulichokuwa nacho, zile 6 ni kama barafu tu ya mlima Kilimanjaro inayeyuka muda wowote.
Tumebaki tatu.
Ahmed, mwisho swali langu la mimi la mwisho.
Tumebaki tatu lakini hapo. Tatu.
Simba wanaleta kocha mpya au bado tunaenda na Mgunda?
Pep Guardiola ndiyo kocha aliyefunga magoli mengi sana Tanzania hii. Juma Mgunda kapiga mtu 3, 5, 7, yani ni masuala ya kufikia mechi 3, mechi 4 magoli kama 50 hivi, mwalimu Juma Mgunda. Kwa hiyo kwa sasa tusherekee uwepo Mgunda. Masuala ya kocha mwingine na nini tutaambizana baadaye.
Kuna mpango huo?
Tusherekee kwanza mwalimu Juma Mgunda.
John Raphael Boko, watu wengi walikuwa hawaamini kwamba atarejea katika kiwango chake, lakini wengi wanasema kwamba kiwango kinadumu siku zote. Misukosuko ya hapa na pale huwa inakuja na kuondoka.
Swali lako refu. John Boko ndiyo mchezaji bora, mshambuliaji bora kuwahi kutokea Tanzania hii. Ana uwezo wa kufunga katika nyakati zozote zile na amefanya hivyo na ataendelea kufanya hivi. Hivi sasa wanatupa wakati mgumu wachezaji wetu kuona nani atakuwa top scorer. Mwanzoni tulishamkabidhi Moses General Phiri kwamba ndio top scorer, lakini Boko anakuja kwa kasi. Lakini vile vile Saido ana goli 7. Sijui mnajua? Ana goli 7. Kwa hiyo pale kuna Phiri 10, John Boko sijui 9, Phiri nani 7. Tuna hatari.
Na Inonga yumo humo.
Ana goli 2. Inonga ana goli nyingi kuliko Makambo. Swali jingine.
Shukrani.
Tumemaliza bana? Leo nina hamu. Tuendelee kuulizana.
Umetisha sema.